Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninaomba nizungumze na wewe kwa title isemayo kwamba neema ya Mungu bado inakuita. Neema ya Mungu bado inakuita. Nitaomba tukajue kwamba neno neema lina maana gani na kwa nini neema, nini kinachosababisha neema ije. Bwana asifiwe sana. Kitendo cha neema ni zawadi ama ni upendeleo ama ni wema ambao mtu hakustahili, lakini anajikuta tu umetokea. Maana kabisa halisi ya neema sio ile tunasemaga kwamba tutakwenda kuikuta mbinguni, bali neema ni upendeleo, neema ni zawadi, neema ni wema ambao tunauoneshwa ambao hatukustahili kabisa. Nikupe tu mfano. Sisi wengine tulikuwa hatuna pesa ambayo ingetuleta Marekani, lakini tumefika hapa. Hiyo ndiyo neema, kitu ambacho ulikuwa ufikiri, yani ulikuwa unapiga hesabu chini juu, unawaza hapa itakuweje, lakini tu ametokea mtu fulani, amekuja amekuchukulia ule mzigo ule. Hiyo ndiyo neema. Sasa neema ya Mungu ni kwa namna alivyoweza kumtuma Yesu, kwa sababu kwa dhambi ya pale Edeni hakukuwepo na njia nyingine yoyote ya kuomba msamaha, maana tulishindwa kujikuta wakati tulipokosa. Kwa hiyo neema ya Mungu ni kile kitendo cha yeye kuamua kumtuma mwana wake ili aje atufie. Ni zawadi ambayo hatukustahili. Kwanza tulifeli kuomba msamaha, tukajikuta tunazingiziana sisi kwa sisi. Nianze kusomea maandiko kadha wa kadha. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 9. Anasema Bwana Mungu akamuita, ngoja nisome 3:9. Anasema ya kwamba Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana asifiwe. Mtu ambaye hakupendi aweze akajali kuzifuatilia njia zako. Yaani tuona mtu yote ambaye unafanya hiki tayari amekosoa, amefanya hiki tayari amesapoti, ujue huyo ndio mtu ambaye anakufuatilia na anachokifikiria anakutakia wema katika njia zako. Sasa Mungu akaona position alipomweka Adam kwamba ameshaitoka, alimjia na swali, uko wapi? Kumbuka patano la Mungu na Adamu alikukuwa waitane baada ya Adamu kuasi, ilikuwa Adamu hafe. Ameandika katika 2 akasema siku utakula hakika utakufa. Lakini hadi hapo amekufa, amekula, hajafa bado, na bado Mungu anamuita tena. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo watu wengi ambao wanaharibu chance yao ya kwanza. Chance ya kwanza inaondoka, ila neema inakujia. Maana Adamu aliambiwa kwamba siku utakula hakika utakufa, lakini amekula bado hajafa. Najua wanateolojia mtaniambia kwamba alikufa kiroho, utukufu wa Mungu uliondoka. Ni kweli utukufu wa Mungu uliondoka, lakini kama uliondoka tena alimjia akaanza tena kumuita. Alimtaka Adamu atubu kama ingewezekana. Yesu asifiwe sana. Lakini mwanadamu akakosa kutubu, neema hiyo ikapita, kabidi tu aanze kupitia sasa matatizo mfululizo. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba nikwambie, hadi leo neema ya Mungu ipo. Hadi leo neema ya Mungu bado inakuita. Mimi ngoja tu nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Usije ukaisubiri hiyo neema ambayo tunadanganywa na kusema kwamba wazinzi tutawakuta mbinguni, walevi tutawakuta mbinguni. Ndugu, walevi tutakaowakuta mbinguni, kwa sababu kitendo cha mtu kufunikwa na neema kabisa ni pale alikuwa mtenda dhambi, neno la Mungu limemjia, hiyo ndio neema. Kwa sababu hadi leo kuna watu ambao ukiwaambia kwa habari ya Yesu wanasema sio Yesu hatumjui. Hao bado. Lakini wewe tayari umeshamjua, kitendo tu cha kumjua neema. Sasa aishi sawa sawa nayo neema. Ndio maana wazinzi tutawakuta. Si kana kwamba mijitu ambayo imezini hadi mwisho wa maisha yao eti tutaikuta kule. Hapana. Mijitu ambayo imezini lakini baada ya kumjua Yesu imeacha kuzini, hiyo ndio mijitu ambayo tutakayoikuta kule. Bwana sana. Sio tu watu ambao wamejivuruga. Nyambo mnasema wamalaya tutawakuta kule. Ndugu, hakuna malaya yote ambaye hakutubu kweli na kutengeneza maisha yake tutakayemkuta kwa juu. Neema ni hapa hii. Ukisikia sauti hii, fanya hatua ya maisha yako. Bwana sana. Tito. Some kitabu cha Tito. Tito sura yake ni ya pili mstari wa 14. Anasema Tito sura yake ya pili mstari wa 11 hadi 14. Anasema kwamba maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitizamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu, ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Bwana asifiwe. Tito, Mtume Paulo anamwandikia Tito, anasema maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu imekwisha kufunuliwa. Kitendo cha kuokolewa ni kutolewa katika hatari, ni kutolewa mahali ambapo ulikuwa unahisi hapa siwezi, umeokolewa mahali hapo uko. Yaani hiyo ndio kuokolewa. Kuokolewa sio tu kitendo cha kusema nimekombolewa na Yesu, lakini ilhali bado unaishi maisha ambayo hayafanani kule kukombolewa. Kuokolewa kabisa, ulikuwa mlevi, umeondoka kwenye ulevi. Ulikuwa na tamaa, umeondoka kwenye tamaa. Huko ndiko kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaokolewa kwenye mazingira tofauti tofauti, sio kutoa ambako tunajitokeza ghafla, huu nimeokolewa. No, umeokolewa kwenye maeneo gani? Ulikuwa na kiburi, je, kiburi hicho kimeondoka? Sasa neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu nayo yatufundisha kukataa ubaya, tuishi katika maisha ya utauwa. Utauwa ni uchaji wa Mungu, ni maisha ambayo mwanadamu alitakiwa kuyaishi tangu misingi ya ulimwengu. Unajua mengine mengi tunaenda tu tunajisababisha sisi wenyewe, lakini kiujumla kabisa maisha yote ya mwanadamu yalitakiwa yawe ya kumcha Mungu tu. Neema ya Mungu ya kujia leo. Unajua, usije tu ukasema kwamba ngoja kwanza nile maisha. Mhubiri kashakwambia, mche Bwana siku za ujana wako, mche Bwana siku za maisha yako. Usije ukafikiria kwamba Mungu ambaye ulikataa kumwabudu, Mungu ambaye ulikataa kumtii, siku za mwili wako atakuwa na kukupea neema mbinguni. Kuna watu wanasema kwamba watakao kwenda mbinguni Mungu kashawajua. Ndugu, Mungu anaangalia kwenye ambao watakayoishi neno lake hapa, watakaokubali mateso ya hapa, hao ndio ambao Mungu atakao na fahari pia kuwasaidia. Hicho ambao mnasema watakao kwenda mbinguni Mungu ashawajua. Kuna watu ambao Mungu ashawajua. Ashakwambia kuna watu ambao Mungu anawajua kwa sababu ya matendo yao, na si kana kwamba ajivuruge kwa namna yote. Anasema nitakutapika. Mtu ambaye atatapikwa na Mungu ndo ambaye anajulikana. Mhubiri sura yake ya 12 mstari wa 13. Hii ndiyo jumla ya maneno yote imekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa ujumla ndiyo impasavyo mtu. Bwana asifiwe sana. Kiujumla ndiyo impasavyo mtu kumcha Bwana, kuwa mtaua. Nilikwambia utaua ni uchaji wa Bwana, imejibiwa na hii hapa hii. Mhubiri 12:13 anasema hiyo ndiyo ujumla wa maneno yanayomfaa mwanadamu, kumcha Mungu tu, hakuna shughuli nyingine. Haya mengine yote, unajua moja kati ya vitu ambavyo vinatufanya tuwe na vitu vingi kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu na kwenye maisha yetu Ni kwa sababu tumekataa kuishi maisha ya utauwa, tumekataa kuishi maisha ya uchaji wa Mungu. Ndio maana tumevurugwa na mambo mengi. Mtu yupo tayari kutokwenda kanisani, kuto kufanya maombi, lakini aende tu mahali ambapo anahisi kwamba patamburudisha moyo wake. Mimi naomba nikwambie, tuweze kuishi maisha ambayo yatatusogeza. Kama kweli Yesu amekuja kutusaidia kwa maneno haya ya kutuambia hacha hiki, hacha hiki, hacha hiki, hacha hiki. Hiyo ndiyo neema. Tusitarajie neema nyingine yoyote mbinguni. Neema ni kwenye maisha haya. Lakini hapo tunapokuwa na kiburi kwa wahubiri ambao wanatuambia kwamba tuache dhambi, tunakuwa na kiburi na dharau na kuona kwamba wanajifanya kujua. Utajutia sana siku ambayo utaambiwa kwamba walikuwepo akina ulimwengu waliokukemea, hakutaka kuwasikia. Hiyo ndio neema. Ukibisha, uliza Lazaro na tajiri. Uliza Lazaro na tajiri. Aliambiwa, Ibrahimu alimwambia kwamba wapo watumishi huko, wasipowasikiliza hao hakuna no way out. Ndugu, usitarajie kwamba atatokea Mungu mbinguni aje hapa aanze kuhubiri Injili. Usitarajie kwamba atatokea Mungu mbinguni aje hapa aanze kuambia watu watubu. Hapana. Maliza kwa kusoma kitabu hiki, Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura yake ya 5 mstari wa 10. Sikiliza andiko hili mtu wa Mungu. Anasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele za Bwana, mbele za kiti cha hukumu, ili kila mtu apokee ajira ya mambo aliyoyatenda katika mwili, kadiri aliyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Ngoja nirudie ile andiko. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ujira ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri ya alivyotenda, kwamba ni mema ama ni mabaya. Sikiliza haya. Hapo hajakwambia kwamba kule itakuwa ni mwendo wa neema. Kule kila mtu atapokea ujira, kila mtu atapokea malipo sawa sawa na yale aliyoyatenda katika mwili. Yaani wakati bado tunaishi na kimwili hiki. Nyama tunasema mwili ni dhaifu. Tunajua kwamba mwili ni dhaifu, lakini mwili ni kitu ambacho kinasukumizwa na kilicho ndani. Ndio maana ya andiko limesema kwamba kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Ni kwamba kwenye matendo anasema kwamba matendo, ukitenda mema utalipwa mema, ukitenda mabaya utalipwa mabaya. Sasa hiyo neema ambayo tunasema kwamba tutaikuta huko mbinguni, hapana. Ndio maana mimi nasema ya kwamba atakayejichagulia wapi kwa kwenda ni wewe. Neema bado leo inakuita. Tunakwambia hili ni dhambi, hili ni dhambi, hili ni dhambi, hili ni dhambi. Umetuona sisi ni wajinga tunajifanya kujua, lakini nataka nikwambie hakuna neema nyingine yoyote utakayoikuta huko juu mbinguni kama kutengeneza matendo hapa hapa chini ya jua. Hakuna neema nyingine yoyote utakayokuta huko mbinguni ambako unajua kwamba ni mbinguni kama haya maisha tunayoishi hapa. Bwana asifiwe sana. Neema nyingine yoyote haipo ila hii hapa. Ni kwamba tafuta Mungu, tafuta tu Mungu. Yaani kwa sababu kwenye maisha haya hakuna chochote ambacho kitakachoburudisha moyo. Ndugu, tulijaribu kujitafutia sifa, kujitafutia heshima, umaarufu. Na kwenye ambao mnasema tunatafuta umaarufu kwa kukemea watu, ndugu, mimi ni miongoni mwa vijana ambao nilikuwa maarufu sana. Comment zangu kwenye Facebook zilifika 1K siku za usharobaro wangu. 1K mimi nilifika. Nilisifika sana, nilijulikana sana kwa mabinti na kwa vijana wenzangu. Mimi sitafuti sifa, sitafuti sifa. Ila ninachokutaka ni neema hii ikujie wewe, uache njia mbaya. Bwana asifiwe sana. Tunalipwa sawa sawa na haya tunayoyatenda leo. Haya tunayoyatenda leo ndio atakaye kuchagulia wapi uende. Na hiki ambacho tunasema wakati mtu anataka kufa, muombe sala ya toba. Kwani sikwambia huyo atalipwa sawa sawa na matendo yake. Na ngoja nikwambie, kutubu Kutubu sio huko ambako tunakwenda mtu atubu wakati anakaribia kukata roho. Kwani atahesabiwa za matendo gani? Kitendo cha kutubu, tubu wakati bado una nguvu. Baada ya wewe kutubu, anza kuishi kinyume na yale ambayo ulikuwa unakosea zamani. Sasa mtu ambaye unakwenda kumwombea sala ya toba yuko mahututi hapo, baada tu ya kumwombea sala ya toba na anakufa, huyo hakutubu, huyo aliwaachia taarifa yaliyoyatenda tu. Bwana sana. Naomba tujue maana ya kutubu. Kutubu kweli kweli ni kitendo cha kuzungumza, kukiri makosa yako kwamba ulifanya upumbavu, alafu kuishi tofauti na hayo makosa. Sasa wewe unaenda kumwombea mtu, mtu yuko mahututi kitandani anakaribia kufa. Nitie wachungaji, nitie wachungaji, naona giza. Okay. Wachungaji wanaitwa, wanamwombea. Nilifanya huyo hakutubu, huyo kiasili alituambia taarifa ya aliyoyatenda. Lakini kutubu ni kutuambia taarifa na tukuone unaanza kuishi kinyume na yale. Shakwambia walio wengi ambao wanakimbilia wachungaji kwamba mnitie mchungaji, hawaendi popote. Nakwambia tu hiyo. Nakwambia tu hilo. Wanakuwa tu wanatuachia taarifa lakini hawaendi popote kabisa. Toba ya kweli, tubu wakati bado una nguvu zako. Fanya maamuzi wakati bado una nguvu zako. Kwa sababu toba yoyote ambayo unasukumizwa kisa unataka kufa au tubu unaogopa kwenda jehanamu. Umeona giza tayari. Ndio maana tunaambiwa kwamba kila mtu analipwa sawasawa na matendo yake. Ameanza kuona malipo ya yale ambayo aliyoyatenda hapo mbele, anasema hapa kuna giza, labda kwa rehema hii ninaweza nikapata njia, lakini kiasili. Ndio maana wana ambao wanaitaga wachungaji, niambieni wanatoa majibu gani baada ya kuombewa msamaha? Wanasemaje? Wanakwenda mbinguni? Bwana sana. Ninachotaka kuzungumza, neema ni hii hapa inakuita. Wakati bado una nguvu, tafuta Mungu. Wakati bado una nguvu, tafuta kuishi neno la Mungu, tafuta kuishi sawa sawa na agizo lake. Sikwambia, nisema watumishi wengi hawajaokoka ni kwa sababu ya maisha yetu ni machafu machafu, lakini tunaendelea tu kumcha Bwana, lakini maisha machafu machafu. Hii nakuomba tafuta njia, mtu wa Mungu. Hakuna burudani, hakuna kiburudisho kwingine kote tofauti na huko kwa Mungu. Kristo asimame nawe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Nikutakie neema nyingi. Neema hii ikutake uende ukatubu, tubu tu mahali, tubu mahali, tubu mahali. Ukitaka kuishi maisha ya utaua, ishi maisha ya ibada tu, na ukitaka msaada kwa chochote kile cha kiroho, basi tujulishe sisi wengine tulivuka katika mengi. Kristo asimame nawe. Amen.